Mimi kwa kweli ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 7 nilipata na hiyo tatizo. Ilikuwa usiku mida ya saa 3 nianza kuangalia movie hapo kufikia mpaka saa 6 nikawa nimefunga, nikasema hivi niende nikalale. Nikawa nimetoka nje, ile kutoka nje nikakuta dirisha la mama limefunguliwa. Nikasema kuna nini? Ndio nikaenda nikafungua ule mlango, nikafunga dirisha, nikarudi kulala. Nikasema mbona taa ya nyuma haiwaki? Kumbe alifika akawa amekata waya, ikawa taa imezima. Nikaingia, nikasema niachane nayo tu, nikawa nimeingia kulala. Muda wa saa 6 nikalala. Nilivyosinzia nikapitia usingizi yani mzito sana, yani mzito sana. Kabla ya hapo sasa nilipokuwa nimelala nikashtukia mtu yupo kitandani. Ndio nashtuka nakuta giza, kumbe yani alifungua mlango kamshinda, akawa amepitia dirishani. Akawa ameingia, akazima taa za mle ndani. Nikamwambia wewe nani? Yani kama vile niko kwenye ndoto, wewe nani? Ile hata kupiga kelele akawa ameniziba mdomo. Sema ukipiga kelele nitakuua. Akawa ameanza kunipiga makofi, kunipiga makofi, ananiambia toa nguo. Nasema wewe nani? Toa nguo wewe nani? Yani hapo yani tukaanza yani kama kugombana naye pale kitandani, akawa ameniziba mdomo. Unaona? Kwa kweli yani alichofanya ndio hivyo, akawa amenibaka. Baadaye akamaliza akaondoka, ananiambia hivi, naomba hela. Nikamwambia mimi sina hela. Naomba hela, wewe unaishi na nani hapa? Nikamwambia naishi na mama. Yuko wapi? Mama hayupo, naishi mwenyewe. Naomba hela. Nikamwambia mimi sina hela. Baadaye akawa ameniambia nachukua simu sasa, maana kule muda alifika akachukua simu yangu akawa ameizima. Baadaye akanirudishia simu, akaiweka kwenye mchago. Alivyoiweka akawa ameondoka. Kule kuondoka akapitia nanilii mlangoni. Na mimi ndio hapo nikaamka nikakuta dirisha liko wazi, nikajua kumbe amepitia hapa dirishani. Nilikuwa mida ya saa 8 alipoondoka, maana nilipowasha simu ilikuwa mida ya saa 9.
Ni mtu
Maana alipo nanilia akawa amewasha simu yake. Alipowasha simu ananiambia usinitazame, usinitazame. Nikamwambia sasa wewe nani, si useme, haupasi kujua. Kwanza akaniuliza una watoto? Maana nilikuwa nimelala pale na watoto. Kuna mtoto wa kaka na wa dada. Akaniuliza una watoto? Nikamwambia yeye ninao. Wangapi? Watatu. Baadaye akaniambia usiniangalie tena, usiniangalie. Baadaye alipomaliza kuna nini hivyo akawa ameondoka. Kwa kweli sikubahatisha hata kumuona.
Yaani yule baba kwa kweli sikumuona kisura, ila nilimuona tu kiumbile. Alikuja make amejifunika, alikuwa amejifunika, yani alikuwa amebakisha tu yani uso tu. Yani ule muda nafungua mle mlango wa sebleni nilikuwa nimesinzia. Kwa baadaye nikawa nimeshtuka. Nilivyoshtuka ameshafungua ule mlango wa chumbani anataka kuingia. Yani alivyotaka kuingia na tukawa tumekutania kwenye ule mlango wa chumbani. Tukawa tumeanza sasa pale kuna nili kuvutana, anasukuma mlango kwa nje na mimi nasukuma mlango kwa ndani ili asiingie, huku napiga kelele. Nikapiga kelele. Nilipiga kelele kweli, nilijitahidi kupiga kelele maana ilikuwa ni usiku saa 7. Nilikuwa nimelala na wanangu. Hiyo saa 7 nilipopiga kelele.
wamekuja.
Kwa majina ninaitwa Joseph Bahebe Penuki, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Uzinzani, kijiji cha Bugando, kata ya Nzera. Ndani ya kitongoji changu kweli haya matukio yanatokea, na kuna watu kama watano ambao wameshaleta taarifa, tukazipeleka polisi, tukaenda kuzifanyia utafiti, lakini hawa watu hawajagundulika. Unaona,
Haya matukio yameanza kutokea lini? Yaani ni mwezi huu, miezi iliyopita au kipindi gani?
sana sana kuanzia mwezi juzi, mwezi jana na mwezi huu, haya matukio yamefanyika sana ndani ya kitongoji changu. Lakini imefikia sehemu nikaitisha mkutano wa kitongoji ili tufanye mchakato wa kuweza kuwabaini hawa watu, lakini tumefanya hilo, lakini hatukufanikiwa lolote lile, kwa sababu hawa watu wanaingia kimiujiza, wanakuta mlango umefungwa, wanafungua wanavyofahamu wao na kwenda kufanya masuala wanayoyajua, baadaye wanaondoka bila kufahamu mwenye mji kwamba nani aliyekuwa ameingia huko.
Na walioingiliwa ni wanawake tu au kuna mchanganyiko?
Ni wanawake tu.
Sasa ni mikakati gani ambayo mnaifanya? Kwa hiyo mtakuwa
Asante sana. Kwanza nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ambayo Inaeleza kwamba hapa Nzera pametokea na vitendo ambavyo baadhi ya kina mama wanaingiliwa usiku kishirikina almaarufu POPOBAWA. Nimewaona kina mama hao na kuongea na viongozi wa hapa Nzera na wameshuhudia kwamba haya matendo yanaendelea hapa hapa Nzera, vitendo ambavyo si vya kiungwana na si vya kiutu. Lakini naomba kutoa maelekezo na kutoa tamko kwamba serikali ya kata, serikali ya kijiji na sisi serikali kuu tunaanza kufuatilia kwa ukaribu zaidi mienendo na tabia ya watu wanaofanya vitendo hivyo dhidi ya hawa kina mama, na yeyote atakayepatikana, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.